السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أيها الأحبة الفضلاء، kwa mara nyingine tunakutana katika tarehe 11 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atutakabalie funga zetu na atusamehe kasoro zetu na pungufu zetu, atukamilishie kwa rahma yake subhanahu wa ta'ala, amin. Tunakutana tena kwa mara nyingine kwenye barnamiji yetu ya daqiqatani maa hadithi nabii sallallahu alaihi wasallam, dakika mbili peke yake tuishini na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa hadithi yetu ya leo asli yake iko kwa Bukhari na Muslim, min hadithi Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من صام يوما في سبيل الله بعد الله وجهه عن النار 70 خريفا، أو كما قال عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama namna ilivyokuja mapokezi haya kutokamana na hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri, sahaba mtukufu huyu asema kwamba alimsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema ya kuwa yoyote mwenye kufunga siku moja tu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwenye kufunga funga ya kawaida tu, saumu ya kawaida, akafunga siku moja, malipo yake Allahu Akbar, anawekwa mbali kutokumana na moto wa Jahannam umbali wa miaka 70. Allahu Akbar. Hadithi hii inatuonyesha uzito wa ibada ya funga. Ikiwa ibada ya funga ya sunna, siku moja mtu akiifunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu anaepushwa na moto wa Jahannam na kuwekwa mbali umbali wa miaka 70. Itakuwaje kwa yule ambaye kwamba aliyeinyenyekea, kwa yule aliyeinyenyekea amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa mahaba na akafunga kwa ridha ya moyo wake, hakujiona kwamba yeye amefungwa ama amelazimishwa ama amekirihishwa, la, akafunga kwa ridha ya moyo wake na kwa mahaba ya moyo wake ili apate kumridhisha Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Bila shaka wallahi malipo yake ni makubwa. Na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asituharamishie khairi zake. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.